Sifa zote njema tunamrudishia Allah tabaraka wa taala, Mola ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ndugu zangu Waislamu, tumefika hapa kwa niaba ya kutangaza haki, na haki miaka yote inakuwa uchungu sana. Kwa sababu gani? Wengine wengi hawaelewi haki ni nini, na lengo la mikutano kama hii ni kuhakikisha kwamba shirki za kushirikishwa Allah zote zimeondoka. Kuna watu wanadai wana miungu mingi sana. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu nyoka, kuna wengine wanaabudu mbuzi, kuna wengine wanaabudu Yesu mwenyewe, wanadai ndiye Mungu wao. Kwa hiyo nimeteuliwa hapa kwa muda mchache nizungumze mada ya tauhid, ya kwamba Allah ni mmoja na hawezekani na hakuna aliyemuona na wala Yesu si Mungu, kwa sababu wako watu wengi sana wanadai kwamba Yesu ndiye Mungu, mpaka katika nyimbo zao ama katika ibada yao utasikia wanaimba sana, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Hallelujah, believe in Jesus.
Amen.
Wako watu kama hawa. Sasa swali, waendelee au tuwakemee waache? Lazima tuwaambie waache. Kwa sababu gani? Mungu alishakataa na akasema wazi kwamba Yesu si Mungu. Sasa tuanze kuchambua Qur'ani na Biblia, tuzisome tuone zitakavyotuelekeza. Kwanza tusomee Qur'ani sura ya 5 aya 72. Allah anasemaje? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa bin Maryam. Hebu tusomee kwa Kiswahili,
5:72 baada audhu billahi minashaitani rajim.
inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila wasiwasi wowote wamekufuru wale waliotangaza
Mwenyezi Mungu
ya kuwa Mwenyezi Mungu,
ni Isa bin Maryam.
wanaodai kwamba Mungu ni Isa mwana wa Mariamu walishakufuru zamani. Mungu alishakataa asiitwe Isa kuwa Mungu, na ni dhulma kumuita Yesu kuwa ni Mungu. Unachukua sifa ya Mungu unaipatia binadamu anayekwenda haja ndogo na kubwa, unambandika cheo cha uungu. Sasa Allah alishakataa. Hebu nenda 73 hapo juu.
73 inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Tena Allah anatangaza kwa hakika wamekufuru wale waliosema. Waliosemaje?
Mwenyezi Mungu
Ya kwamba Mwenyezi Mungu.
ni mmoja katika wale waungu watatu.
Hii ni Holy Trinity. Allah anaikataa, anaikemea Holy Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanakuambia 3 in 1, tena wanakuambia is equal to 1. Haiwezekani, hiyo sio mathematics, hiyo ni mathematics. If you say 3 in 1 is equal to 1, inamaanisha wewe hesabu hujui. 3 in 1, 1 plus 1 plus 1 in 1, tena iwe 1, hizo zinakuwa 4, lakini wanakuambia is equal to 1, but this is spiritual mathematics. Yaani ni hesabu ya kiroho. Sijui kuna hesabu ya rohoni na mwilini, sijui zilitoka wapi balaa mbili hizi.
Sasa Allah kisha sema kwamba Yesu si Mungu. Kwa nini Allah alitangaza kwamba Yesu si Mungu? Lazima tuchambue tujue Allah akasema hivyo kwa nini? Kwa nini Allah akasema Yesu si Mungu? Kwanza ukisikia Mwenyezi Mungu ni yule mwenye sifa isiyowezwa na ambayo haijawezekana na haitawezekana. Ndiyo Allah ndiye aliumba kila kitu unachokiona na sifa zote njema ni za kwake. Asa wale wanaodai kwamba Yesu ndiyo Mungu, si ndio? Leo tunataka kumchambua, inawezekana Yesu awe Mungu au hapana? Tutatizama sifa za Mungu zimekaaje na sifa za Yesu zimekaaje. Kama zimeingiliana, basi Yesu atakuwa Mungu, lakini kama zinatengana, zijaingiliana, Yesu hawezi kuwa Mungu hata wakatangaza na helikopta juu ya dunia. Naomba nifungulie sifa ya kwanza ya Allah ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara, sura ya pili aya 255. Allah anasemaje? Alafu twende ndani ya Biblia tuangalie, alafu tulinganishe na Yesu sasa tupate maana kamili. 2:255.
255 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ehe. Mwenyezi Mungu Allah, hakuna mola ila yeye. Endelea.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Allah ndiye mwenye uhai wa maisha. Allah ndiye anayeshikilia kila kitu katika dunia. Endelea.
msimamia kila jambo,
Kila kitu Allah ndio anakisimamia. Unaona haya, hii miti, jani haliwezi toka juu ya mti mpaka chini ila kwa amri ya Allah na ule wakati iliyowekewa kwamba itachomoka saa ngapi pale, kwa sababu gani literemke chini, na litamaliza dakika ngapi kwenye hewa, na litakamata dunia, litakaa chini ya ardhi baada ya dakika ngapi. Kila kitu Allah ameshakiandika. Endelea.
kusinzia hakumshiki
Allah Mwenyezi Mungu wa kweli kusinzia hakumshiki. Endelea.
wala kulala.
Ehe. Bas. Kwa hivyo Allah Mungu wa kweli kusinzia hasinzii wala hawezi akalala. Huyo ndio Mungu wa kweli Allah ambaye Waislamu wanamwabudu siku na mchana, ndiye huyo. Na kwa sababu huyo ndiye aliyeteremsha Zaburi, Taurati na Injili, maneno haya haya yako ndani ya Biblia katika kitabu cha Zaburi 121:4 nenda mpaka 5. Kama hayo hayo yako hapo ndani ya Biblia. Zaburi 121 anza 4 nenda mpaka 5.
Zaburi 121:4 hadi 5 inasema, naam,
Inasemaje? Nabii Daudi anasema, naam,
hatasinzia wala hatalala usingizi,
hatasinzia wala hawezi kulala usingizi. Nani huyo? Endelea.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye anayeilinda Israeli. Endelea.
Bwana
Bwana Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye mlinzi wako.
Basi. Kwa hiyo ndani ya Biblia inasema Mungu hawezi kulala wala hawezi sinzia. Sawa na Qur'ani, Allah katangaza maneno hayo hayo kwamba hawezi lala wala hawezi sinzia. Swali, ukimkuta anayelala ujue sio Mungu. Ukiabudu ng'ombe, ng'ombe hufika wakati akalala, kwa hiyo ng'ombe sio Mungu. Ukiabudu nyoka, hufika wakati nyoka akalala, kwa hivyo nyoka sio Mungu. Na ukimwabudu Yesu sasa, tumwangalie, kama Yesu hajawahi lala atakuwa Mungu, lakini kama alikuwa analala anaporota usingizi, hawezi kuwa Mungu hata kidogo. Biblia iamue kesi. Je, Yesu alilala au hakulala? Mathayo 8:23.
Inasema Bwana Yesu akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake.
Yesu kapanda chomboni kwenye jahazi na wanafunzi wake 12.
Endelea.
Wakamfuata.
Ikabidi wanamfuata.
Kukawa msukosuko huko baharini,
Kukawa na msukosuko mkubwa sana baharini.
hata chombo
Ile jahazi
kikafunikizwa na mawimbi.
ikawa inalemewa na mawimbi, chombo kinayumba yumba kile. Endelea.
Naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi.
Naye Yesu alikuwa amelala usingizi. Endelea.
Wanafunzi wake akamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia.
Bwana. Aya, Mungu wa vipi anayelala hajui kinachoendelea mpaka wale aliowaumba ndo wanakwenda kumwamsha, wanamwambia oye God amka, si tunakufa na prota usingizi. Huu Mungu wa vipi huyu? Muliona wapi Mungu akalala akaenda akaamshwa na wale aliowaumba? Sikizaza hiki haiwezekani. Sifa ya Mwenyezi Mungu na ya Yesu ni tofauti. Kwa hiyo tumepata Allah halali, lakini Yesu analala. Twende sifa ya pili ambayo Allah ako nayo, kisha tulinganishe na wale wengine kwa njia ya amani, adabu na busara. Fungua Qurani 50:38. Qurani 50:38. Fanya haraka.
50:38 Qur'an inasema 38,
50:38, fanya haraka.
inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu, na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao
Allah kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo humu ndani
katika nyakati sita,
katika nyakati sita.
wala
Wala
hajatugusa machofu.
yani Allah hakuchoka, kaumba kila kitu kilichoko ndani, milima, kila kitu, bahari, lakini Allah hakuchoka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akachoka. Maneno hayo hayo yapate ndani ya Biblia katika kitabu cha Isaya 40:28. Hebu ifungue hiyo.
Isaya 40:28
Maneno kama hayo hayo yako pale. Sijui ndugu zetu hawaoni, labda pengine kuna matatizo kule. 40:28 Isaya.
inasema, je,
Je,
wewe hukujua,
hilo swali, je, wewe hukujua?
hukusikia?
Na bado hamjasikiliza?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele, Bwana
Bwana muumba misho ya dunia,
aliyeumba miisho yote ya dunia,
hazimii
Allah kwanza hazimii, na pili Mwenyezi Mungu hachoki.
wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Basi ndani ya Qur'ani Allah hachoki, kaumba kila kitu wala hachoki. Ndani ya Biblia pia inasema Mwenyezi Mungu hachoki wala hawezi kuzimia. Kwa sababu gani? Kuzimia ni kuchoka kupita kiasi, ndio linafuata tendo la kuzimia, kupoteza fahamu. Kwa hivyo Allah sifa aliyokuwa nayo hawezi zimia wala hawezi kuchoka, sawa na Qur'an. Allah anasema tumeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika nyakati sita, wala hayakutugusa machofu. Kwa hiyo tukimpata aliyechoka au anayechoka, basi atakuwa sio nani? Sio Mungu. Tumchunguze Yesu. Kama Yesu hajawahi kuchoka, basi atakuwa Mungu. Lakini kama Yesu alikuwa anachoka, hawezi kuwa Mungu hata watu wakatangaza na helikopta. Biblia tufungulie maneno. Fungua Yohana 4:6. Biblia inasemaje?
Yohana 4:6 inasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Yohana rudia tena. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Basi Yesu ikawaje? Sasa nakuja kutuambia Yesu ni Mungu hapa bwana.
Mungu hawezi choka, lakini Yesu alichoka, akatafuta mahali kuna kisima akakaa, ili angalau achotoe maji yanwe, atulize roho, atulize mifupa. Kwa hiyo Allah hachoki, lakini Yesu alichoka. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa Mungu hata kidogo. Sifa ya tatu ya Allah ambayo hakuna yoyote anayo, fungua kitabu cha Ayubu. Ayubu nyuma ya Zaburi 36:26. Ona kizaazaa kiko pale. Ayubu 36:26. Hebu ifungue my friend.
26 inasema, tazama Mungu ni mkuu,
Inasemaje? Tazameni, Mungu ni mkuu sana.
nasi hatumjui.
Hakuna yoyote alishawahi muona Mungu hapa. Tunamjua Allah kwa sifa zake alizokuwa nazo, lakini sio kwa kumuona live live. Hatujamuona, hatumjui kwa kumuona, tunamjua kwa sifa. Endelea.
Hesabu ya miaka yake
Hesabu ya miaka ya Allah,
haitafutiki.
hakuna profesa yoyote hapa anaweza nyanyuka akasema akaniambia mimi nimesoma mpaka Oxford University, nina godown mbili za file zimejazana nyumbani kwangu, na niko na rumu nyingine nimekodisha imejaza file, nina elimu mpaka najua miaka ya Mungu ni mingapi. Hamna. Sio binadamu, sio malaika, hata nani, hata manabii hawajui Mungu ana miaka mingapi, haijulikani miaka yake. Kwa nini? Mungu mwanzo hana na mwisho hana, ndiyo maana miaka yake haijulikani. Kwa hiyo kipata anayejulikana miaka yake, jua sio Mungu, na usilete mawazo yako hapo ukaanza kusema lo, huyu Mungu inaonekana na miaka mingi sana, ina maana kazeeka. Mzee ni wewe, sio Mungu. Mungu hazeeki. Sasa tukimpata miaka yake inajulikana, atakuwa sio Mungu. Wale wanaoabudu ng'ombe, ng'ombe wanajulikana miaka yao. Wenye kuabudu nyoka wanajulikana miaka yao, na wanaomwabudu Yesu sasa, kama Yesu alikuwa hajulikani miaka yake, atakuwa Mungu. Endeleeni. Lakini kama miaka yake inajulikana ni mingapi, hawezi kuwa Mungu hata mkatangaza na helikopta. Sasa tuiulize Biblia, miaka ya Yesu inajulikana au haijulikani? Fungua Luka 3:23 inasemaje?
Nayo inasema, na Yesu
Rudia tena hapo.
mwenyewe alipoanza kufundisha
Alipoanza kuhubiri habari njema ya ufalme.
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Sasa wewe unafikiri Mungu anaweza kuwa na miaka 30? Kuna wazee hapo wana miaka 40, 50 mpaka 60. Wamemzidi Mungu umri wao hawa. Kwa hiyo ni jambo haliwezekani kudai kwamba Yesu ndiyo Mungu, ni jambo haliingia akilini. Sifa ya nne au ya tano ya Allah, nifungulie Zaburi 83:18 inasemaje? Zaburi 83:18, fanya haraka,
83:18 Zaburi inasema, wajua kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
inasemaje? Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova,
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
ndiwe peke yako uliye juu juu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Zaburi alichoteremshiwa Nabii Daudi kinasema Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana nyanya, hana wazazi, hana nani, wala haombi msaada, yuko peke yake, sawa sawa na Suratul Ikhlas aya ya kwanza sura 112. Allah anamwambia Muhammad, kul, sema, huwallahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah yuko peke yake, Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja, yuko peke yake Allah. Swali, wale wanaoabudu ng'ombe, ng'ombe ana babake na mamake, yule alizaliwa. Nyoka ana wazazi wake. Je, wanaoabudu Yesu sasa? Kama Yesu alikuwa peke yake atakuwa Mungu, lakini kama Yesu alikuwa na ukoo na alikuwa na wazazi, hawezi kuwa Mungu hata watu wakitangaza na helikopta. Biblia iamue kesi, Yesu alikuwa pekee au alikuwa na wazazi? Mathayo 1:1 mpaka 4 inasemaje?
Mathayo 1:1 mpaka 4 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Rudia tena hapo. Kitabu cha ukoo. Endelea. Ehe. Subiri kwanza. Maandiko yanaanza kusema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kabla tujaendelea, kwanza tunapata Yesu hakuwa peke yake, bali alikuwa na ukoo. Mungu hana ukoo, yuko peke yake. Asa ukoo tuusikilize. Endelea, maliza sasa.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ndio hiyo ukoo unaanza eh?
Unaendelea hivi.
Ehe.
Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi.
Endelea. Endelea. Sasa huo ni ukoo wa Yesu unaendelea, yani family ya Bwana Yesu inatajwa. Mungu hana family, hana hiyo sifa. Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hana baba, hana mama, hana ukoo. Lakini Yesu alikuwa na ukoo. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa Mungu. Sifa ya saba ya Allah, naomba nifungulie kitabu kinachojulikana kama Hesabu, Numbers 23:19 inasemaje? Open the Bible.
And it says, inasema
Unajua wanajua kuongea Kiingereza sana, waseme open the Bible, hapo wanasema open the Bible.
the Bible
The Bible says that. Inasemaje?
inasema Mungu si mtu
Ehe. Tulia kwanza. Maandiko yanasemaje? Mungu si mtu. Kwa nini? Ukiitwa mtu, maadamu we ni mtu, ishi utakavyoishi, iko siku moja utaharisha tu we, maadamu ni mtu. Iko siku moja utaumwa na kichwa. Kwa sababu gani? We si mtu. Iko siku moja utaongea uongo hata kama kidogo. Kwa sababu gani? We ni mtu. Ina maana binadamu ama mtu yoyote ako na upungufu. Ndio akasema Musa, Mungu si mtu. Ina maana Allah hawezi sema uongo. Allah hana sifa ya kibinadamu. Allah hana upungufu. Ndio maana inasema Mungu si mtu. Endelea na maandiko.
aseme uongo, wala si mwanadamu
Ehe. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni yule aliyetokana na Adam.
ajute.
Kwa hivyo ukiitwa mwanadamu, ina maana Adam ni mzee na ni mkubwa kukuliko. Umeona eh? Wewe ni mtoto ama ni kijana, Adam ni babako. Ndio maana ukiitwa mwanadamu, mwana wa Adam. Mungu akiwa mwana wa Adam, itabidi sasa Adam ni mkubwa zaidi kuliko Mungu, aingie akilini tayari, haiwezekani. Kwa hiyo Allah sio mtu wala Allah sio mwanadamu. Hiyo ndiyo sifa ya Allah. Kwa hiyo ukipata ambaye ni mwanadamu si Mungu. Tumtizame Yesu. Wewe Yesu, wewe ulikuwa mwanadamu au hukuwa mwanadamu? Kama wewe sio mwanadamu, basi wewe utakuwa Mungu. Ndugu zetu waendelee kuitikadi wewe ni Mungu wa kuabudu, waanze kusema mambo yao. Lakini kama wewe ulikuwa mwanadamu, basi Yesu wewe si Mungu. Hebu kwanza tujishuhudie ama jishuhudie mwenyewe, wewe ulikuwa mtu na ulikuwa mwanadamu au hapana? Fungua Yohana 8:40.
8:40 Yohana inasema, lakini
Anasemaje Yesu? Yesu anasema, rudia tena hapo.
sasa mnanitafuta kuniua
Lakini sasa mnatafuta kuniua.
mimi
Mimi Yesu, mimi mtu,
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
mtu ambaye nimewaambia yaliyo ya kweli.
niliyoisikia kwa Mungu.
Sasa alafu unatuambia Yesu ni Mungu bwana, mpaka unaimba oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa. Hapo sasa ndo mwisho inakuja rapu ya Yesu na ndombolo ya Yesu, mwisho namalizikia na reggae sasa. Sasa Yesu kasema yeye ni mtu na Allah kashasema yeye si mtu. Pili, Allah kasema yeye sio mwanadamu. We Yesu ni mwanadamu? Fungua Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema,
Fanya haraka.
wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Inasemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Endelea.
mwanadamu
Mwana yule mpatanishi mwanadamu,
Kristo Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mtu, tena Yesu ni mwanadamu. Alafu unawezaje simama uambie watu believe that Jesus is God? If you go home without the power of Jesus, ile J inatiwa shada 12 na kasra 120. If you believe in Jesus, you will never have anything in the world. Sio world, ile L na D inatiwa shada. You will never have anything in the world. If you believe in Christ, your stomach will be full the whole year in the name of Lord Jesus. Inakuwa ni janja na janja ule. Sifa nyingine ya Allah ambayo ako nayo na hakuna yoyote aliye nayo kama hiyo. Fungua Yakobo 1:13. Yakobo 1:13 inasemaje?
Waraka wa kwanza Yakobo
1:13.
1:13, waraka wa kwanza wa Yakobo inasema, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa.
Kwa nini? Tulia. Mungu hawezi jaribiwa. Huwezi mjaribu Mungu wewe. Hata Ibilisi hawezi mjaribu Mungu. Hebu maliza hapo hapo.
Imesharuka.
Rudia tena hapo.
1:13 pepo mwingi nasema, mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
Tulia. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, na huyo mwovu Ibilisi pia hawezi kumjaribu Allah. Allah hawezi jaribiwa na maovu, wala mwovu mwenyewe Ibilisi hawezi kumjaribu Allah. Sasa kama Mungu hawezi jaribiwa na Ibilisi, sisi binadamu tunapewa mitihani tu. Yesu mwenyewe kwani hakujaribiwa na sheitani? Hebu fungua 4:1 kati ya Mathayo ama Luka, chagua
Nishafika kwenye Mathayo 1.
4, fanya haraka.
Inasema 4:1 Mathayo. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ala, nani anajaribiwa hapo?
Bwana Yesu.
Tena anajaribiwa na nani?
Ibilisi.
Yule muovu. Sasa kule aya imesema Mungu hawezi jaribiwa na muovu wala na maovu. Hapa tunampata Yesu ndio anajaribiwa na Ibilisi, hasa anawekwa mtihani.